Kumsaidia nani? Kumponya nani? Habari za Adam na Hawa zimeandikwa kumsaidia nani? Kaini na Abel waliandikwa kumsaidia nani? Au ng'ombe? Eh? Habari ya Musa imeandikwa kumsaidia nani? Mbona usemi mimi? Wangapi leo watachukua shuhuda zilizoko kwenye kitabu cha Mungu kitakatifu wakazifanya za kwao? Wangapi? Mambo ambayo Mungu mimi amenitendea huwa nawaambia ili wabadilishe, sio kwamba labda naongea. Mambo ambayo amenitendea mke wangu nayaeleza ili iwasaidie wale ambao wana haja ya kusaidiwa. Mahali nimepita ninakueleza, sio kwa sababu kuna furaha humo ndani, hapana. Kuna shida humo ndani, na nataka ujue kwamba hata wewe utashinda. Ndio maana unaimba mahali nimetoka, mahali nimetoka,
Sasa ninasema wewe ni
wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
mahali nimepita, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Milima nimepita, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe, wewe, wewe. Haleluya. Unaweza ukasema aibu nimepita, ona mkono wako, na sasa ninaona wewe ni Ebeneza. Aibu. Ngoja nikuulize swali. Mbona unaogopa kuimba? Hujawahi kuaibishwa? Nataka nikutume leo ukaaibishwe. Umesoma kanisani na kutuma unavuliwa nguo peupe. Ili ujue kwamba kweli Mungu huwa anafunika. Wangapi waliwahi kuaibishwa? Hujawahi kuendesha gari ya mtu ukanyang'anywa na barabarani? Hujawahi endesha? Haya, okay, wewe hujawahi kuwa na gari. Hujawahi nyang'anywa nguo? Ulikuwa unataka uvae na sherehe nyingine ukaambiwa dada, dada, hapo tu, hapo basi. Hapo basi, basi, basi. Lete nguo yangu.
Jiangalie, naomba uangalie kutoka juu mpaka chini, ujiangalie mwenyewe. Kama una mtoto hapo, hebu mshike kichwa mwangu. Hebu sema hivi, nilikuwa kama huyu mtoto mbele yako. Na kama umemshika mtoto kwenye miguu yako, nilikuwa kama huyu mtoto mbele yako. Mbona kama na sema, Mungu, si kwa uwezo wangu, ila kwa uwezo wako. Sijui nimekuwa saa ngapi, sijui nimeota nywele saa ngapi, wewe wajua. Hata hesabu ya nywele zangu wewe unayo. Baba, ninakushukuru, najua umenitoa mbali. Sema amen. Nataka nikwambie kwa nini hata Yona anashuhudia alivyobanwa na samaki, alivyokengeuka, anashuhudia. Anasema nilipokengeuka kuelekea Tarshishi nilipatwa na kitu ambacho sijawahi kukiona. Lakini wewe haujui ulimuumiza mama yako tumboni. Kuna mtu hajamuumiza mama yake? Kama yuko aje hapa, mimi nimwambie aende na Yesu. Hujui uliumiza siku miezi ngapi? Na wengine 12, kuna wengine wanabeba 12, kuna wengine ni matembo. Kuna wengine ni matembo. Haujawahi kuandikiwa makadirio na ikapitiliza? Wa mama nyinyi ndio mnajua, mnaandikiwa. Mimi huwa napokea malalamiko. Imepita makadirio na miezi miwili iko juu. Mtumishi, mwambie Mungu wako. Unajua sasa ali kwamba anataka mtoto. Anataka mzigo umtoke. Si kama unanielewa. Sasa wewe hauwezi kuelewa Mungu amekuepusha. Nataka nirudishe akili yako utotoni. Uliwahi kukutana na nyoka akakuacha kukung'ata mara ngapi na hujui kama ni nyoka? Mara nyingi. Huyo ni nani alikuwa anakulinda? Nani alikuwa anakudhamini? Anadhamini pambano. Nani alikuwa anadhamini hilo pambano la kuokoa? Amekufikisha hapa hujielewi. Anakuingiza dukani, unachagua nguo hujielewi. Hata kama ni mtumba anakuingiza, unachagua, unalipa hela, unaondoka. Hujielewi. Kuna watu hapa wana mikopo. Wewe unafikiri nani amekudhamini? Wangapi walienda kukopa wakanyimwa? Wangapi wanaenda kukopa wananyimwa? Yaani wananyimwa, wanaambiwa mimi sina hela. Lakini kuna mtu anakuja anapewa hiyo hela. Wangapi walienda kukopa wakanyimwa? Wangapi walienda wakapewa? Sasa hebu waliokopa hata sukari, weka mkono juu. Kama uliwahi kukopa, weka mkono juu. Tambua basi kuna mdhamini kati yako na huyo mtu. Wazako. Umesikia hiyo? Kwa viwango vingine lazima nikusifu chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu. Haleluya. Nataka nikutahadharishe au nikushitue. Kitakachomfanya Yesu akupeleke viwango ni mtiririko wa miujiza aliyofanya kwako. Mtiririko. Mwambie mwenzako ni mtiririko wa vitu alivyokufanyia nyuma. Mwenzako asemi, Na ukumbuke hata kupiga yowe. Mwambie mwenzako, sikiliza, mwambie mwenzako, kwa nini haushangilii? Wewe unakumbuka shida tu. Unakumbuka mapito tu. Mwambie unakumbuka mapito tu. Ndio yamekukaa. Na yale maushindi, mwambie na yale maushindi makubwa. Na yale maushindi mwambie. Umetoa mtoto umekuja. Uko kawaida tu. Usione umezaa watoto 10. Kuna lugha nyingi umeziongea pale tena za shukurani ambayo hujui. Kumbuka mtiririko wa vitu Yesu alivyokufanyia. Unajua hata hiyo nyumba ya matope ipigie makofi, hiyo nyumba ya matope. Ngoja nikunong'oneze. Unajua shida kubwa ya watu wengi wao hawataki hata kurudi nyumbani. Hawataki kwenda kuwakuta wazazi wao, kwa sababu wazazi wao ni maskini. Wazazi wao hawana kiwango. Wao ni wasomi, wana hela, wana kazi nzuri, hawataki. Sasa nikwambie, nikunong'oneze, Yerusalemu ya mbinguni inaanzia nyumbani kwenu. Yerusalemu ya mbinguni inaanzia nyumbani kwenu. Wacha leo nikunong'oneze. Kwa nini tunasema? Nasema hivi, waliokataliwa wale watu wakapata kibali wawarudie. Kwa nini nasema hivyo? Nataka nikwambie, baada ya kila kitu kuisha, baada ya kila kitu kuisha, yani maana yake umetumika, umetumikia serikali, umetumika posta, umetumika wizara ya pesa bank, umetumika kila mahali. Baada ya kila kitu kuisha, umejenga Lindi na kwenu ni Arusha, umejenga wapi na kwenu ni Moshi, utaona msafara unaelekea wapi. Baada ya kila kitu, ubabe wako nini, kila kitu chako, yani maana yake yote chini ya kisha wanaelekea Yerusalemu. Sasa kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwa nini sadaka zinakubali? Asante sana, asante sana, Mungu akubariki baba. Kwa nini? Kwa nini unaimba? Hana hofu, kwa sababu anaelekea Yerusalemu. Wacha tu nikuambie hili jambo, maana kuna mambo huyajui. Maringo yote, mikiki mikiki yote, pesa zote ulivyovitengeneza, siku ikifika, wale ambao umewakataa. Unajua, ngoja nikwambie, wacha leo nikwambie, wacha leo nikuelekeze, wacha leo nikwambie, niwe wazi, maana nisipokuwa wazi hautapona. Utakuwa salama kwa marafiki, lakini ukioza utakuwa salama wakati una pesa. Kwa marafiki utakuwa nao wengi, na watakupigia makofi na watapiga vigelegele. Siku ya siku ikifika, Yerusalemu yako ni wale ambao uliwadharau. Ngoja nikwambie, wacha nikufunulie kabisa, nikwambie wazi. Siku umezeeka, siku zimefika, dakika za kujuta, Marafiki hawakutaki tena. Wanaokukubali ni wale ambao uliwaacha kwenye nyumba ya majani. Nataka nikutazamishe. Wanakwenda wanasema hivi, wacha nikuambie hili jambo ili ugeuke. Tunakwenda kumpumzisha ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Wanageuza magari kutoka Dar es Salaam na ndege kutoka Nairobi, kule ulikohesabiwa kama afisa mkuu wa ndege. Hautakuwa na kiwanja cha kupumzishwa pale. Wanasema tunaelekea kwenye nyumba ya milele. Eti ulichokifanya kule miaka yote haitambuliki, zile kompyuta hazitambuliki, yale mafaili makubwa namna hii hayatambuliki. Wanaelekea kwa wale watu ambao uliwadharau, kwa wale watu ambao kuwaona kama wanafaa, hukuwapelekea hata Injili, hukuenda kujenga hata kibanda, hukuwakumbuka. Wakati uliinuliwa, uliwaacha wakihama. Unajulikana huko Marekani, huko South Africa, huko Botswana. Marafiki wale watakapofika nyumbani kwako watashangaa sana, watasema huyu jamaa amepaka rangi barabara nzima, lakini alisahau Yerusalemu yake. Usimwache baba yako akakomaa na nguo moja, na wewe una nguo nyingi kwenye kabati. Usimwache mama yako akakomaa anavaa malapa yaliyo katika katikati, na wewe una malapa ambazo hata zingine hauzijui majina. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu ya kwanza ambayo itakufungua ni mama yako na baba yako. Chochote utakachopata usiwasahau. Waliumia kwa ajili yako, waliteseka kwa ajili yako. Rudi Yerusalemu, acha kuwa matawi. Unakuja unamuongelesha baba yako Kifaransa na hajawahi kwenda Ufaransa, amekulia Kongo. Acha kumuongelesha baba yako Kiingereza na hajawahi kwenda Uingereza, amekulia kwenye mkia wa ng'ombe. Acha kuwapa wazazi mzigo ambao hauwastahili. Uwe faraja ya familia. Unajua watakutukana wengi, lakini wengi watakubariki. Jitahidi sana kurudi Yerusalemu. Nina watu hapa wanaogopa kwenda makwao kwa sababu hali ni ngumu. Nina watu hapa nikiwaambia nataka kuja kwenu ulikozaliwa, ananikata kona. Usinicheke kiovyo ovyo, cheka vizuri. Una rafiki yako hapa ukimwambia twende kwenu, anakwambia nakuja na nakuja kwenu. Kwa nini? Amefanya Yehova. Mimi zamani, wacha tu nikwambie, watu walikuwa na mabloku zao na wazazi wao na mabloku, lakini mimi hawataki kwenda kwetu, maana hakuna kitu. Mimi nawaambia, nawapikia mayai, nawadanganya, tunatoka tunakwenda kwetu na kwetu nako tunaenda hata kama ni nyumba ya majani. Lakini nilikuwa natumia akili, lakini mimi sikujua. Nasema kwa nini hawataki kwenda kwetu? Kumbe kwetu hakuna kiwango.
Mpeleka mtu kwetu lazima nimhonge, lazima nitafute mbinu za kumdanganya kumzidi. Lakini mimi kwao naenda, mimi siombi kwa sababu nafuata maziwa na chai na nini na nini. Sijui kama unanielewa. Weka kivutio nyumbani kwenu. Wangapi wanataka kwenda kujenga kwa wazazi wao? Kwa mamlaka aliyonipa Yesu, ninatamka nyumba ianze kwenye mikono yako. Urudi Yerusalemu ukafanye maajabu. Nenda ukafanye maajabu. Nenda ukafanye maajabu. Wanaopokea wanafanya maajabu. Nenda ukafanye maajabu, Yesu akutumie katika jina la Yesu Kristo. Waliojenga hawajaenda mbinguni, waliamini. Nataka uamini, nataka uamini. Pokea. Ujenzi hauhitaji umri, ni maamuzi. Nenda kafanye kitu hata nyumbani kwenu, kajenge jiko, nenda kajenge choo, nenda nyumbani kwenu pakawe na jina lako, pakawe na jina lako. Nenda pakawe na jina lako, nenda ukatengeneze jina Yerusalemu, Yerusalemu, ukafanye maajabu, ukafanye maajabu. Nenda ukamnunulia hata baba yako suti, nenda ukamnunulia mama gauni, nenda ukawavalishe ndugu zako, ukawe baraka kwenye familia. Nenda leo ukawe nyota. Nenda Mungu akakuinue katikati yao. Wakati unafanya mambo magumu, Mungu anafanya maajabu juu yako. Mungu anafanya maajabu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Baraka zinatoka Yerusalemu ya kwanza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda ukawaletee wale wazee hata maji. Nenda ukawachimbie maji. Nenda ukachimbe kisima wanywe kabla wako hai, ili Mungu aikumbuke kisima chako cha Yakobo. Lita moja ya mafuta. Tuma hata chumvi, wanashukuru wale. Tuma hata mablanketi mengi unayo. Baba anakuliwa baridi na wewe unayo. Una vitanda vingapi ndani ya nyumba yako? Una vitanda vingapi ndani ya nyumba yako? Hebu sema vingi. Pelekea mama yako kitanda. Peleka kitanda na godoro. Aliyekuambia mama anataka kitanda kipya ni nani? Hicho hicho ulicholala mpelekee. Una viti vingapi? Una vijiko vingapi? Wacha niseme na wamama. Una vijiko vingapi? Mbona hamsemi? Unajua nyinyi mnadharau, ndio maana mmekwama. Yerusalemu yenu ya kwanza haijengeki, haijajengwa. Chukua mama, nenda kamsuke saluni, acha marinjirinji. Hata kama nywele zimekuwa nyeupe, paka piko, hiyo siku atakubariki mpaka ushangae. Chukua baba yako, nenda kamnyoe. Mnakaa hapa mpaka wanakufa, ndio unasema ameenda, ameenda, ndio unakazana kununua jeneza kwenda. Ndio siku unajitolea unanunua jeneza na msafara mkubwa kwenda. Wewe ni muuaji, una tofauti na Osama bin Laden. Nenda, hata kama baba alikufa kuna shangazi, hata kama mama alikufa kuna bibi, kuna dada yake. Acha kujidai wewe mbabe kwa sababu unakula. Wewe mtoto wa shule, mwangalie bibi yako, mwangalie babu yako. Ukipewa hela ya shule, mtoe na Coca-Cola. Baraka zinatoka midomoni mwao. Usiseme kwa sababu eti ni hela ya shule, hela ya nini. Hapana. Umepewa hela ya vitabu, piga chenga. Mbona kuna mambo mengine unafanya? Kwani wazazi mara ngapi wanatapeliwa? Nauliza, wazazi mara ngapi wanatapeliwa? Natakiwa mchango wa nini? Wa rimu. Rimu nini? Rimu nini? Umetapeli mara ngapi wewe mtoto? Una rimu nini? Umetapeli mara ngapi? Umetapeli mara ngapi? Wewe hapo, wewe mama.
Na mama ndiye alifaulisha uongo wote. Yerusalemu yako imekwama. Yerusalemu yako imekwama. Yaani nataka niseme bado kuna watu mioyo yao ni migumu kama mawe. Hawajaelewa baraka iko wapi. Utahangaika kutafuta makanisa yote, hutaonana na hiyo baraka. Leo na ijulikane kwamba umemwelewa Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye anaishi katikati ya watu. Mungu anaishi. Unapigana na maadui zako, unapigwa kila siku, haujui ni kwa nini, haujui. Maadui wanakushinda. Mungu anaishi katikati ya midomo ya Yerusalemu. Tazama malango ya Yerusalemu hayajawahi kufungwa. Baba yako hajawahi kukuchukia, wala mama yako hajawahi kukuchukia, hajawahi. Yerusalemu, Yerusalemu. Nataka muumini yeyote anayesali hapa arudi akapajenge Yerusalemu ya nyumbani kwao, akaangalie ni wapi. Unajua, unaweza kukuta mzazi ameshajengewa na wengine. Tafuta na wewe kitu cha kufanya, tafuta kitu cha kufanya. Unaweza kukuta wazazi walikuwa na kila kitu, tafuta kitu cha kuongezea, waongeze hata makoti mawili ya baridi, ongeza viatu. Iko baraka. Acheni kuacha baraka mkifikiri kwamba makanisani ndio iko baraka. Hamna. Utahangaika sana, utahangaika sana. Baraka unaiacha nyuma wewe mwenyewe. Kwa wazazi, fanya kama kwa Mungu, fanya kama kwa Mungu. Kuna wakati Mungu anaamua kukupiga. Wacha leo nikwambie, anaamua kukupiga. Maana Biblia imeandika mzazi mzuri ni yule anayemrudi nani? Mtoto. Anaamua kukurudi. Nataka nikuulize swali. Ayubu alipita pagumu? Eh? Wangapi wanasema Ayubu alipita pagumu? Yona? Eh? Rahisi jamani. Daniel, Meshak, Shadrach na Abednego, Paulo na Sila walipita pagumu. Mungu alikuwa yupo? Yupo. Wakati mwingine anaamua kuachilia shule, na shule ikiachiliwa, acha maringiringi. Unaweza ukaona watu wote wamekuchukia, hata ukasema sirudi tena nyumbani. Wale watu wote wa nyumbani kwenu ni watu wa Mungu, wametengenezwa kukupiga ili wewe uinuke. Kwa tunaongea na mama, tukakuta tumejikumbusha ni lini hiyo. Nikamuuliza ehe, nikamrudishia ehe, unataka niende? Akasema nataka kwenda jela tena. Akanitolea macho, nikamwambia hapana, naongea tu, niliongea kwamba je, mwanzo ungeambiwa niende jela ingekuwa ni super? Akasema a, lakini sasa kwa vitu hivi, akasema ni sawa. Tukaanza kuongea sasa. Unajua tulichati na yeye, tulichati kidogo, kuongea muda mrefu. Nikamweleza jinsi ilivyopangwa mimi kuuawa.